Haya, tuko na tweet kwa mzee ambaye alishindwa kura, mzee ambao ni muoga, anafikiria uongozi ni kitu unapewa, si kitu ya kupewa, ni kitu ambayo lazima upigane, lazima ung'ang'ane. Anaandika hapa, the Finance Bill 2023 and 2024 is a piece of punishment to the people of Kenya. Huyo ni mzee wa kitendawili anaongea, mzee wa kung'oa reli, mzee wa maandamano, mzee wa kurusha mawe. Anasema haya, the Finance Bill 2023 hadi 2024 is a piece of punishment to the people of Kenya. Unasikia? The Finance Bill 2023 to 2024 is a piece of punishment to the people of Kenya. The Finance Bill 2023 to 2024 is a piece of punishment to the people of Kenya. Unasikia? Bajeti au bill ambayo itasomwa au bajeti itasomwa ya mwaka 23 hadi 24 ni kitu ambayo itaumiza Wakenya kwa sababu ni bajeti ambayo ni juu sana, ni bajeti ambayo ni hali mbaya sana, na hiyo bajeti hatujaona, yeye ndiye amequit hivyo. Hatujui hiyo bajeti imebeba nini, hatujui hiyo bajeti nini imeongezwa, nini imepunguzwa, hatujui. Ni yeye ndio akona habari, kwa sababu anasema ni punishment ambayo itaumiza Wakenya. Itaumiza Wakenya. So utajui hiyo imebeba nini, hiyo budget ambayo itasomwa ya 2023 hadi 2024. Wacha tungoje tuone hiyo budget. Mzee Raila Amolo Odinga amequit. The Finance Bill 2023 hadi 2024 is a piece of punishment to the people of Kenya. Hiyo ni bottom up. Wacha bottom up ifanye kazi. Walisema si uchawi, ni maombi. Walisema maisha inatoka chini inaenda juu, na ni kweli imetoka chini imeenda juu na bado inaendelea. Sisi wote tunaumia.